Imesema ile mambo yake ya housing levy pia imeisha, si namna hiyo? Sasa serikali ya Ruto waanze kufanya mipangilio. Hiyo pesa yote wamesanya kutoka kwa wananchi, kwa wafanyikazi juu ya housing levy, waregeshe, sio? Warudishe kwa wananchi na wafanyikazi wenyewe. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Koti imesema ile mpangilio ya kupeleka askari yetu kule Haiti sio halali. Koti imesema hiyo siku ya leo. Kwa hivyo Ruto aachane na askari yetu, afanye kazi yao ya kulinda wananchi wa Kenya.
Hawa wanasema hakuna pasi, hakuna pesa. Uhuru alikuwa anatoa pesa wapi? Alikuwa anatoa pesa wapi? Hata hao watu ikibaki miaka 100 zijazo bado kutakuwa hakuna pesa. Yale maneno walikuwa wanasema, walikuwa wanatoa ahadi kwa wananchi ati ho tutasikia, tutasaidia mahasla, tutasaidia mama mboga, tutasaidia jua kali, tutasaidia boda boda. Sisi tuko na mpango kamili kama ODM ambaye tunatekeleza. Ni sababu tunataka wananchi waingie ndani ya ODM.
Kama vile nitaomba serikali ya Kenya Kwanza, if you have no idea on what needs to be done, when you see people, nisikizeni, and this applies to me and it applies to anyone in leadership, ukiona watu chini wanalia, ukiona watu wanapiga fujo chini, understand that there's a problem. That problem is not fabricated. That problem is not artificial. Hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kwa akili zake zozote kuanza kufabricate njaa.
Akadanganya bodaboda. Kweli uongo? Akadanganya kuna mama mboga hapa. Mlidanganywa hamkudanganywa? Mshasikia Ruto saizi anataja mama mboga katika mikutano yake? Mshasikia Ruto saizi anataja bodaboda katika mikutano yake? Mshasikia Ruto anataja vijana? Wapi ile Hustler Fund? Mwaiona huku Taita? Ni muongo si muongo?